Hivi jamani.
Naona kama kuna mwanga sana upande huu.
Mm.
Karibu sana, ni wakati wa Mchakarikaji Smart. Naanza na wewe Roman Shirima, ukisikia jina la Newton kichwani mwako kunakuja vitu gani?
Mm.
Wanakuja watu wazito. Kwanza na wanangu wawili wanaitwa Newton.
Mimi na huyo sasa classmate wangu.
Lakini na mtu mmoja anaitwa Isaac Newton. Huyo ndo alinifundisha mpaka nianze kuelewa physics. Kwa sababu mara kwanza nilikuwa namkosea kosea sana.
Ah.
Mm.
Ndio.
Teacher siku moja akanichukua akakaa na mimi. Akanielekeza zile Newton motions zile.
Mm.
Mpaka leo zimekaa.
Hatari sana.
Mpaka leo yani utaka kuniambia hapa niziseme na ziseme.
Zimekaa. Kwa hadi ile when body total well partially ziko to liquid fluid nani?
Huyo sio Newton sasa.
Huyu ni nani?
Huyo Archimedes principle.
Archimedes.
Archimedes principle.
Newton anakwambia a body in motion will
Huo
Body in motion.
remain in a state of motion unless an external force is added upon it. Hiyo ya kwanza. Ya pili anaongea mambo ya momentum.
Ah, remain constant.
Ya tatu anaongelea in every action there's equal and opposite reaction.
Ah.
Yaani hizo zilikaa kwa sababu nilikutana na teacher ambaye alinielekeza.
Basi.
mimi nilimkubali sana Carl Peters.
Sasa alisemaje?
Eh?
Sasa Carl Peters, mbona Carl Peters unachanganya mambo sasa?
Kalipita bado anatudanganya wewe.
Bwana ndio Carl Peters sasa.
Kalipita si unatuibia wewe.
Mimi nimemkubali mwizi.
Mchakarikaji Smart.
Sasa leo kwenye Mchakarikaji Smart tunaye Jackline Newton.
Ndio.
Jackline Newton yeye atajielezea vizuri, lakini mimi nakufahamisheni za juu juu ni kwamba yeye ni mwandishi wa vitabu, lakini pia ukiachana wa uandishi wa vitabu ni mrembo.
Hmm?
Ukimtazama hapo ni mrembo, ndio maana nimesema upande huu kumeng'aa.
Mimi nimeharibu kama bendera ya Japani, katikati kuna doa.
Kwa kuna warembo.
Mm.
Hebu mtembua kauli yako.
Kasema pameng'aa, yani nyinyi mko mmekaa weupe, kwa sisi ni Watanzania, nyinyi ni Boaz.
Kwa huku ni mwanga, huku ni giza.
Nyinyi ni Boaz. Unajua makaburi kule.
Karibu sana Jacqueline.
Asante sana.
Mimi nimekutambulisha kwa namna hiyo, labda unaweza ukatuongezea kwenye utambulisho hapo.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Jacqueline Isaac Newton, ni mtunzi wa vitabu kama ambavyo umenitambulisha, lakini pia kwa wasiofahamu, mimi pia ni mwanaharakati au balozi wa afya ya akili na pia ni public speaker, bila kusahau ni mwajiri wa taasisi binafsi.
Okay.
Hivi public speaker ndio speaker ya jamii.
Ni mzungumzaji wa umma na
Mpo?
Ah.
address umma kwenye
Nimeona kofia yako, hizo kofia za wanaharakati. Ipo Uganda hiyo. Kwa Kaigulanyi.
ambassador.
Unamjua Kaigulanyi wewe?
No.
Ndio video vyao hivyo pia.
Sawa.
Umeelewa sasa?
Hata South Africa pia wanavipiga sana.
Kwa Malema.
Yeah.
Mpaka ina D4.
Sawa, nadhani leo tutajikita zaidi kwenye uandishi wa vitabu.
Naam.
Umekwisha andika vitabu vingapi mpaka sasa na leo tuna kitabu gani mezani?
Okay. Mpaka sasa hivi tayari nimeshaandika vitabu 7. Hichi ni cha 8 ambacho kina mdogo wake. Kitabu kilichopo mezani leo kinaitwa Alone But Not Volume 1.
Okay.
Na mdogo wake anaitwa Alone But Not Volume 2.
Inaitwa Volume 2.
Alone But Not Volume 2. Yes.
Hapo chini kimeandikwa When Solitude
Kwa nini?
When Solitude Reveals True Strength.
Reveals True Strength. Okay.
Okay.
Naam.
Tuanze na lugha kwanza. Kwa nini uliwaza kuandika kitabu kwa lugha ya Kiingereza?
Binadamu huwa ana tabia ya kuangalia kilichopo karibu kusudi akiutilize.
Okay.
Kwangu mimi katika rasilimali lugha najiexpress zaidi kwa uhuru na kwa kujinafasi kwa lugha ya Kiingereza kuliko Kiswahili.
Kwa hapo unapata tabu kidogo hapa unapozungumza sisi Waswahili.
Sasa hivi sio sana kwa sababu lugha yangu ya kwanza nyumbani ni Kiingereza.
Okay.
Kwa hiyo najitahidi kwa Kiswahili pia.
Okay.
Hii tabia
Ah, kwa hiyo tuanze mahojiano kwa Kiingereza.
Ndio, absolutely.
Haya, Mpoki tuendelee.
Let's do this.
Absolutely. Absolutely.
Mpoke ndio sio ukaondoka wewe.
Mpoki tuendelee.
You are most welcome.
Mimi nataka nijue kitu kimoja.
Naam.
Haiba ya uandishi wa vitabu wewe umeitoa wapi? Kwa sababu Watanzania sisi sio wapenzi sana wa vitabu.
Sio utamaduni wetu.
Ni kweli kabisa. Na nimegundua hilo ni tatizo kwa jamii, manake linatukula wenyewe chini chini. Unajua, hakuna kitu kizuri kama kizazi kuwa na urithi kwa kizazi kinachofuata. Na kama sisi, kwa mfano upande wangu mimi, haiba ya uandishi imetokana na tabia ambayo nimerithishwa kutoka nyumbani kwetu.
Mm.
Nyumbani kwetu huwa ni watu ambao wanakuangalia una nini, alafu huko huko wanachochea moto, wanakusupport kuelekea huko.
Wanakupelekea moto kule kule unapotaka.
Ah, mpelekei moto wanachochea.
Wanachochea moto kwenye ile karama uliokuwa nayo. Kwa hiyo walivyogundua kwamba nina Kati ya talanta zangu zingine wakaamua kuniwezesha huko.
Kukuchochea.
Naam.
Kwa ni kitu ambacho ulikuwa na passion nacho.
Ni passion kabisa.
Wazazi wakaongeza nguvu ya.
Yeah. Ni kwamba tu mazingira yetu haya hayakuruhusu kufanya uandishi kama career.
Nice.
It takes a longer time. Lakini tungekuwa kule mbele kwa vitabu 7 ambavyo ni konki, tayari wewe una lifestyle as an author. Absolutely.
Vitabu 7 mbali.
Yes, umesema hichi ni kitabu chako cha 8.
Hichi cha 8, yeah.
Sasa wateja wako, audience ambao unaitarget ni wakina nani? Ni Watanzania? Kama ni Watanzania wa umri gani? Ni vijana, wanafunzi, wa kazini?
Well, swali zuri. Hichi tu peke yake.
Au in general vyote, vitabu
Vitabu vyako.
Okay.
Na ni vyote vimeandikwa kwa Kiingereza?
vyako vyote.
Vingi kwa Kiingereza, vya Kiswahili vinasubiriwa kupitiwa.
Oh.
Okay.
Ehe.
Kuhakikiwa kwamba Kiswahili kama fasaha, kama vile mashavu mchafu.
Kuhakikiwa. Ehe.
Unajua Pamela na Kipini. Hujui hivyo vitu.
Bulicheka.
Unakumbuka Bulicheka.
Wewe hawezi kuelewa hicho kizazi.
Tusiende huko, tubaki hapa kwanza. Ehe.
Okay. So sorry, umeniuliza?
Mnamchanganya mtu.
Kwamba target audience yako ni wakina nani?
Oh, okay, target ya audience yangu huwa mimi ni mtu wa kujichanganya kutokana na kwamba mwandishi kazi yake ni kufichua aliyopo kwenye jamii. Unachoangalia pale kwenye tatizo, haijalishi rika la wale wanaosababisha ama wanaochochea tatizo ama wanaosababishiwa tatizo, you have to address it accordingly. Kwa hiyo kwa mfano kitabu hichi cha volume 1 kinaanzia umri wa miaka 18 mpaka 45. Means early adulthood mpaka ujana wa unapoishia. And then volume 2 ni kipande cha pili ambapo 46 years old mpaka miaka 80. Kwa hiyo ni mgawanyo, na kwa hapa tumeanza na vijana kwa sababu ya nature ya story.
Kitabu kinahusu nini zaidi? Hiki cha I'm Alone But Not.
Alone but not.
Alone but not. Kwanza hicho kichwa cha habari kwanza tunakiwekaje kwa Kiswahili?
Alone But Not.
Alone but Not Kiswahili chake ni upweke ambao sio.
Ah, upweke ambao sio.
Ndio. Na unaona Kiswahili ambapo kinakuwa hakina kachumbari yani.
Au unamkuta mdada unamwambia una mtu anakuambia no alone,
Eh?
Alone but not. But not.
unamfuata ghetto unakutana na masela, anakuambia but not. But not sasa ndo ndani kuna masela.
That would be a new trend.
Labda tukisema kwa Kiswahili labda tuseme
Sio mpweke kihivyo.
Mimi nafikiri tubaki na hii tafsiri sababu utaiharibu wewe.
ya mpweke.
Umesema upweke,
Upweke ambao sio.
Sikiliza, unataka sawa vipi na kati mwandishi kashakwambia?
upweke ambao sio. Mwenyewe kashae. Wewe unataka kubadilisha.
Yeye mwenyewe kasema.
Hiyo peke yangu hiyo.
Yeye mwenyewe kasema kwamba Kiswahili pia na yeye anaona kama hakikai vizuri kutokana na title ambayo anaifikiria.
Unataka kuniambia Kiswahili cha Makongolosi kimenyoka kuliko hiki? Hebu tuache wewe.
Ehe, tuendelee.
Ungetoa maana yote ya kitabu hapo, tuendelee. Tubaki hapo hapo, mpweke mimi sio.
Upweke.